Tena wapenzi watazamaji, katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR, naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Japo kilele cha Sabasaba kimeshamalizika na sasa hivi tunaendelea, maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam yanaendelea mpaka tarehe 13 na hapa ndani ya viwanjani bado pamechangamka kabisa. Leo niko kwenye kutembelea mifuko hii ya hifadhi za jamii, na Tanzania tuna mifuko miwili mikubwa ya hifadhi za jamii, mfuko wa NSSF na mfuko wa PSSF ambao umekaa katika banda la pamoja wakionyesha kwamba wao ni wamoja. Hebu tuingie ndani niwaonyeshe sasa wametuletea nini. Ukiingia ndani ya banda hili la mifuko unapokelewa na mabango mawili ya mifuko yote miwili, mfuko wa NSSF na bango lao unaokuambia we build your life with NSSF, na mfuko wa PSSF hapo ndani. Lakini pia ukiingia sasa ndani, hili ni moja ya mabanda machache humu ndani ambayo kuna kiyoyozi. Kwa hiyo ukitembea mabanda mengine yote ukaona umepigwa sana na jua, umetoka sana na jasho, ukija hapa unakula upepo, unakula kiyoyozi, unapata mambo mazuri. Sasa ndani ya banda hili la pamoja, hata reception yao nayo ni ya pamoja, imeandikwa banda la ushirikiano NSSF PSSF, na pale unaweza ukaona wale watu wa mapokezi nao ni ushirikiano NSSF, na pale upande ule unaweza ukaona PSSF. Banda hili la mfuko wa NSSF limepata bahati ya kutembelewa na viongozi wengi sana. Mathalan kwenye hiki kipindi cha leo tuna viongozi wawili. Kiongozi wa kwanza ni waziri wa nchi Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, anatembelea banda hili la NSSF. Hebu tushuhudie ziara yake na tutakwenda kumsikiliza anasema nini.
Niwapongeze wenzetu wa NSSF kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tumejionea ni namna gani katika kipindi cha miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani, alikuta mfuko huu wa NSSF una 4.8 trillion namna hii, lakini katika uongozi wake mfuko huu umeweza kukua na kufika mpaka 8 trillion kwa miaka hii mitatu na kitu kuelekea katika miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo inaonyesha namna gani sekta binafsi imekuwa, kwa sababu NSSF ni sekta binafsi inachangia katika mfuko huu, na ni kielelezo tosha cha namna ambavyo nchi imefunguka na sekta binafsi imeweza kuajiri wengi zaidi, kwa sababu namna ambavyo mfuko unakuwa manake waajiri wanaajiri zaidi na ndipo mfuko nao unakuwa. Lakini vile vile tumeona uongozi mahiri ambao upo. Rai yangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanaongeza wigo wa usajili wa wale ambao hawapo kwenye sekta rasmi ya ajira. Tumeona imekuwa mpaka 8 trillion kutoka 4.8 kwa sababu sekta binafsi imekuwa. Lakini sekta binafsi pia ipo ambayo ni entrepreneurs, wapo kwenye sekta binafsi ambao nao ni muhimu sasa tuongeze wigo wa kuwapata zaidi, na nimefurahi kuona kwamba wana mikakati ya ndani kwa ajili ya kuweza kulifanya hilo, lakini tutajitahidi kusukuma zaidi ili sasa tupate wengi zaidi ambao watachangia kutoka kwenye sekta ambayo si rasmi, kwa sababu tena narudia kwamba kustaafu si dharura. Na hata leo unaweza kuwa unajipatia kipato, unaendesha bodaboda, unaweza kuwa unaendesha bajaji, unaweza ukawa dereva wa gari, ama unafanya shughuli yote, wewe ni fundi ujenzi na kadhalika, engineer, architecture, umejiajiri mwenyewe, mwanasheria na fani nyingine nyingi, ambao kuna siku utafika uzee na wewe ambapo hutokuwa na nguvu tena za kuweza kufanya kazi kama unavyofanya leo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa mwanachama katika mifuko hii ya hifadhi ya jamii, ili pale siku inapofika huna tena nguvu ile ya kutafuta kama unavyotafuta sasa, basi unakuwa una safety net ile katika maisha yako ya kuweza kupata walau pension ya kila mwezi na kuendeleza maisha.
Natumaini mmemsikia vizuri kabisa mheshimiwa huyo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi akizungumzia mfuko wa NSSF na haswa spidi yake ya kupaa kwa mafao. Ilikutwa na trilioni kadhaa, sasa hivi kuna matrilioni na matrilioni. Sasa hebu tukamsikilize mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NSSF Bwana Masha Mshomba akizungumza, na pia Masha atazungumzia kidogo yale matrilioni NSSF ambayo inatengeneza katika kukua kwake. Hebu tukamsikilize.
Kubwa hapa kwa kweli ambalo huwa tunaifanya katika siku zote ambazo tunakutana ni jambo la kutoa elimu kwa wanachama na wadau wetu kuhusu huduma ambazo NSSF tunatoa kwa wanachama na wadau kwa ujumla, Ukianza na mambo ya usajili, mambo ya uchangiaji, mambo ya kulipa mafao, lakini shughuli zetu za uwekezaji, shughuli zetu za uhakiki wa wastaafu ambao tunawahudumia. Lakini pia tunaweza pia kusajili mwanachama anapokuja hapa. Kumbuka sisi tunasajili wanachama walioko katika sekta rasmi, private, lakini ile sekta isiyo rasmi. Basi kwa wanachama wetu ambao wanafika hapa tunapata nafasi ya wasajili, na kusema kweli tunatamani sana sasa tuwakave kwa haraka sana wale wanachama wetu ambao wako katika sekta isiyo rasmi, na hiyo ndio kazi kubwa tulionayo, kwa sababu na ndiko Watanzania wengi, vijana wengi wapo. Tumeelekeza nguvu zetu huko, tumejiandaa kwa kuwa na mifumo mizuri ya usajili, mifumo ya uchangiaji, lakini pia mafao ambayo tunatoa katika utaratibu wetu wa uchangiaji katika sekta isiyo rasmi yanavutia mno. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kwa kweli tutaweza kuhamasisha watu wengi waingie katika uchangiaji huu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana serikali katika jambo zima la kuboresha maisha ya Tanzania, lakini kuondoa umaskini hasa pale ambapo inafika wakati nguvu za kufanya kazi zinapungua. Niwape assurance wanachama kwamba mfuko ni imara na unaendelea kukua kwa kasi. Tunao ustahimilivu. Sasa wanachama wanataka kujua, kama nilivyosema, tunafanya vizuri, ukuaji wa mfuko unaridhisha sana, lakini je, sasa tumefikia wapi? Kwa mujibu wa taarifa zetu sasa ambazo hazijakaguliwa kwa mwaka huu ulioishia 30 Juni 2024, thamani ya mfuko ni takriban trilioni 8.5. Sasa ni kubwa, hasa ukizingatia kwamba ndani ya miaka mitatu tu iliyopita ukuaji wa mfuko umekuwa mkubwa mno. Mwaka 2021 mwezi Machi tulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 4.8. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo tumetoka pale kwenye 4.8 mpaka 8.5 ni ukuaji wa zaidi ya asilimia 77. Ukuaji mkubwa, lakini yote hii imechangiwa kwa kiasi kubwa na jinsi ambavyo serikali imehamasisha wawekezaji katika sekta binafsi kuweka mazingira mazuri, na kwa jinsi hiyo tumepata waajiri na wanachama wengi sana wapya katika sekta binafsi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo amekuwa akiweka katika kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara hapa Tanzania yanakuwa mazuri, na kwa kweli imekuwa na matokeo mazuri sana kwetu sisi NSSF. Na ndio maana sasa wakati tunaendelea kutekeleza mpango wetu wa maendeleo unaoishia tarehe 30 Juni mwaka 2026, tunategemea kwa tunapofika kule tutakuwa tayari na thamani ya zaidi ya trilioni 11.5 ambayo ni zaidi ya mara mbili ukilinganisha na kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliingia madarakani. Tumeboresha sana huduma zetu kupitia mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa hiyo tunapokuwa hapa pia tunatumia sehemu hii kuwaelimisha wateja wetu kuhusu huduma zetu, kwa mfano mifumo ile ya memba kujisajili kupitia member portal, lakini pia tuna portal yetu ya employers ambapo employers wanaweza kuchangia, wanaweza kufanya mambo mbalimbali kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mbali na kutoa elimu, lakini pia tunatumia maonyesho haya kutoa huduma zetu za msingi.
Mwaka 2017 mwezi wa 7 nilikuja katika viwanja vya maonyesho Sabasaba, nikapita katika jengo la NSSF. Nilipofika nikapokelewa, ikabidi wafanyakazi wa NSSF wakanihamasisha, wakanielezea faida za NSSF zote, kuna fao la matibabu, kuna fao la uzeeni, wakanielezea na mimi nikauliza maswali yangu, nikajiridhisha, ikabidi nijiandikishe siku hiyo hiyo. Nilivyojiandikisha wakanambia nitachangia, na wakanambia baada ya miezi mitatu utaanza kupata fao la matibabu. Kwa hiyo nikachangia mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Kufika mwezi wa 9 nikaenda kwenye jengo la NSSF ambalo lipo Ilala, nikaenda ofisi za Temeke. Nilipofika ofisi za Temeke nikaambia mimi nishachangia kwa muda miezi mitatu. Wakanielekeza sehemu ambayo ofisi za matibabu, nikaenda pale wakanigea fomu, nikajaza, nikaziacha pale. Kuziacha pale, wakati unajaza hizo fomu unaambiwa chagua hospitali, wanakugaia karatasi ambazo zina hospitali. Kwa hiyo nikachagua hospitali ya Dar Group. Kweli nikaanza matibabu madogo madogo, nikipata homa, nikipata naenda pale Dar Group natibiwa bila kutoa hata sumni. Kufika mwaka 2021 mwezi wa 4 Mwanangu wa kiume ambaye anaitwa Fahadi aliparamia juu ya mti, alikuwa anaenda madrasa. Akapanda juu ya mkorosho akawa anaruka kwenye matawi, mara karuka tawi hili, mara tawi hili. Le tawi la tatu katika kuruka akaja nalo mpaka chini. Katika kumpima akaonekana mwanangu amevunjika hapa na hapa. Kwa hiyo akamfunga piopio, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaniambia baada ya mwezi mmoja arudi. Nilivyorudi baada ya mwezi mmoja kumfungua ule mkono ukawa tena haukunji. Yaani umenyoka tu hivi hivi. Lakini hapa anaweza hata kabeba ndoo ya lita 20, yani kitu chochote, lakini hicho kitu tu kisiwe kinakunja. Kitendo cha kukunja ule mkono wake ukaukunja, ule mkono ni ulikuwa wa kulia. Kwenda kwenye ofisi za NSSF Ilala nikaionyesha ile barua ambayo nimepewa transfer kwenda Muhimbili. Pale NSSF wakanigea barua nyingine. Kunigea barua mimi nikaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili jengo la Moi, wakanipangia jengo la Moi. Wakamfanyia vipimo vyote wenyewe, wakasema huyu mwanao itabidi afanyiwe operation. Hivyo hivyo mkono wake hautakunja. Basi wakamfanyia vipimo vyote. Katika hivyo vipimo akanambia sasa rudi Jumatatu ujiandae kwa kulazwa. Lakini katika vipimo vyote sijatoa hata sumni yangu mfukoni. Mimi ambacho labda pesa yangu nilikuwa naitoa kwa ajili ya nauli tu, au labda nikifika pale kununua chakula, lakini swala la matibabu sijalipa hata sumni, kuanzia da group mpaka nafika hatua hii. Nilipofika siku ya Jumatatu nikalazwa. Kulazwa mwanangu siku ya Jumanne akapelekwa theater, akafanyiwa operation, akawekewa chuma. Kuwekewa chuma nikalazwa mpaka siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tukapewa discharge, tukaruhusiwa. Kuruhusiwa tukaondoka, mwanangu kapewa ile discharge na kile chuma kiko vile vile, akaambiwa nenda, nikapangiwa tarehe ya kurudi tena. Nikarudi nyumbani, ile tarehe ya kurudi tena nilivyoenda mpaka pale wakamtoa kile chuma. Kumtoa chuma sasa nikawa nimepangiwa kliniki. Kila wiki mbili naenda siku wiki nani mara moja, kila baada ya wiki mbili naenda mara moja. Siku zote hizo sijatoa hata shilingi. Yaani kweli nikaona faida ya mfuko wa NSSF hapo, yani ndo niliona faida. Mimi mjasiriamali mwenye uwezo mdogo nikaona sasa faida ya mfuko. Sijalipa hata sumni mpaka nimehudhuria kliniki, mpaka daktari mwenyewe kajiridhisha akasema mwanao hapa yuko vizuri, mkono unakunja, kwa hiyo nenda nyumbani usije tena. Ila ukiona labda kuna changamoto aina yote basi utarudi, ila kama changamoto hakuna basi. Nashukuru tangu 2021 mpaka leo hii naongea hapa, mwanangu hana changamoto aina yoyote kuhusu swala la mkono. Kosa mfuko, labda nahisi tungeuza mashamba au nyumba za urithi ndo mwanangu angeweza kutibiwa. Lakini NSSF imenisaidia sana, sikuwa na deni sehemu yote, sikuenda kukopa kwenye vikoba wala kwenye kausha damu.
Nilipita kwenye banda la NSSF. Katika banda hili nilikuja kupata huduma yake, kupata maelezo na kuomba ile balance yangu ya statement ya michango yangu. Lakini walichonisaidia kwamba sasa huwezi kukaa foleni muda mrefu. Huduma hii unaipata katika mobile yako, unapata statement kwa muda wa haraka, waliniunganishia huduma hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelifurahia zaidi kwamba huwa linapunguza muda mwingi kwenda ofisini na kuweka foleni. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana.
Natumaini umefaidika kwa namna moja ama nyingine na kipindi hiki cha mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF, ambako umemsikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi ya ajira, vijana na wenye ulemavu, Mheshimiwa John Deogratias John Ndejembi, hali kadhalika mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NSSF Bwana Masha Mshomba, na pia mmewasikia baadhi ya maoni ya wanachama wachache wa NSSF. Kwa hizi siku zilizobakia za Sabasaba mpaka ile tarehe 13, mfuko wa NSSF bado uko hapa Sabasaba. Ukija viwanja vya Sabasaba usikose kupanda kwenye huu mfuko. Hili ndio banda pekee la ghorofa humu ndani, na ukiingia kwenye hilo banda kiukweli kule ndani ni mwendo wa kiyoyozi. Hata kama umetembea kote umechoka, basi mahali pa kupumzikia ni kwenda kupumzikia kwenye banda la mfuko wa NSSF. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na tunaendelea.